Zaidi ya wakazi 150 wanaishi kwa hofu ya kufurushwa katika kijiji cha Kasarani, eneobunge la Voi huko Taita Taveta, kufuatia mzozo wa ardhi. Wakazi hao wanadai kutishwa kuondoka na mfanyabiashara mmoja anayedai kumiliki ardhi hiyo.
Hii ndiyo ardhi inayozingirwa na utata kati ya wakazi wapatao 150 na mfanyabiashara mmoja mashuhuri hapa. Wakazi hao wakidai kuishi hapa kwa miaka. Florence Tole ni mmoja wa waathiriwa waliokamatwa na maafisa wa polisi kwenye shamba hili, akisema kuwa mfanyabiashara huyo amekuwa akiwahangaisha kwa muda, akiwataka waondoke kwenye ardhi hiyo, akidai wako kinyume na sheria.
Nikaambiwa wewe ndo tunakutaka. Nikasema mimi nimefika hapa na mtoto wangu mmemweka pingu, mumwachilie muniweke mimi kwa sababu hii haki na hii ardhi ni yangu. Basi Mama Savana akasema kwamba mimi nishikwe nipelekwe polisi kwa sababu hapa anadaisha, anasema hapa ni kwake. Na baada hapo niliposhikwa nikapelekwa polisi na akasema niweko seli na nikawekwa seli. Hapa mimi nilipimiwa tangu 2010 na niko na namba na anadaisha hapa kwamba hapa ni kwangu.
Wakazi hao wakielekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa polisi wanaosema wanatumika kuendeleza dhuluma hii.
Na ni vigumu mtu kuinua mkono wakati amejenga jengo lake kubwa na anaishi na watoto wake, atainua mkono aende wapi? Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hata polisi nao pia wasitumike vibaya kuwadhulumu wanyonge dhidi ya mabwenyenye.
Tumezaliwa hapa hapa na tumeilima hii shamba, ni ya nyanya yetu haswa.
Mpaka anaweza kuchukua fursa ya kumwonyesha pale mpaka pale tulipozania. Hawa ndio walitukaribisha na walitukaribisha kiwango kile tulielewana na hawa, lakini sio kule Mama Savana amechukua.
Mfanyabiashara anayedaiwa kuhusika kwenye mzozo huo tuliyezungumza naye kwa njia ya simu akikanusha kutoa sehemu wanayodai wakazi hao, akisema alinunua tu kipande cha ardhi hiyo. Tayari maafisa wa usalama katika kituo cha Voi wanasema wanachunguza madai ya vitisho, huku maafisa wa ardhi eneo hilo wakitarajiwa kushughulikia utata huo. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, Voi, kaunti ya Taita Taveta.